Maiti. Sasa tunataka dalili min alkitabi wa sunna, wapi imekataza kumwomba maiti?
Na hilo pia jawabu lake liko katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayabuduna min duni Allah ma la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, na wanaabudu visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, vile ambavyo haviumbi chochote bali wao ndio waumbwa. Amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Pengine ukusikia vizuri ndugu yangu Muislamu, Allah awaita hao amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun, ni maiti, hawana uhai wala hawajui ni wakati gani watafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka wazi haya katika kitabu chake ili mimi na wewe tujiweke mbali nayo, lakini wakang'ang'ana kuwa hawa watu waomba tutawassal kupitia kwao ili watufikishie maombi yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar. Allah subhanahu wa ta'ala waambia tena, na wale waliochukulia walinzi pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, madai yao wasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, wasema hatuabudu isipokuwa tujiongeze karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ni watu wa dhambi, sisi tuna makosa, hawa watatukaribisha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa aya Allah subhanahu wa ta'ala asema inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kafar. Allah akawaita ni waongo, bali akawaita ni wingi wa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, swali lisilojibika kwa hao wanaokwenda kuomba maiti, al-khurafiyun ubadul qubur, masoma katika suratu Nuh, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Hawa waliotajwa majina hapa, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, turjumanu al-Quran, habru hadhihi al-umma, asema haya ni majina ya watu wema katika watu wa Nuh. Walipokufa wakatengeneza masanamu ili kuwakumbuka, wakayapa majina yao, wakawa waomba kupitia kwao ili maombi yao yakubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Swali lisilojibika, je, ni sawa kama vile nyie mnavyowaomba watu wema au mnavyoomba kupitia watu wema? Yawezekana leo Muislamu akasema ya Allah inni atawassalu ilaik biwaddin wa suwa'in wa yaghuth wa ya'uq wa nasra. Je, yawezekana kutawassal kupitia na hawa miungu waliokuwa wakiabudiwa na watu wa Nuh? Ikiwa anayefanya hivyo ni mshirikina, sijui wajinasua vipi wewe kutokana na shirk, kwa sababu uko hapo hapo. Wale ni watu wema kama hawa wenu ni watu wema, bali wale ni wabora. Hatuna shaka wametajwa katika kitabu cha Allah na turjumanu al-Qur'an akatuambia ni watu wema. Ama wenu wana makarama ya ajabu sana. Kuna wale ambao walikuwa hawasali qat. Ahmad al-Badawi ambaye kaburi lake liko Masr, wataja katika karamati zake ma sajada lillahi qat, hajawahi kumsujudia Allah hata mara moja. Zanadiqa wakaomba pasina Allah subhanahu wa ta'ala, na haya wayataja katika vitabu vyao. Kuna tofauti gani baina ya washirikina wa watu wa Nuh Na haya wanaoyafanya hawa kuburiyun, ibadallah, afiqu, hawa ni duatun ala abwabi jahannam, man ajabahum qadhafuhu fiha, ni walinganizi katika moto wa jahannam, atakayewaitikia watamtupa ndani ya moto. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa khutba tumetaja maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini utawapata sufahaul ahlam wanapoambiwa qala Allah ta'ala, si ajabu wakasema hizi ni aya za kiwahabi. Walhamdulillah.